Dada, unaitwa nani?
Bwana, mimi naitwa Rebeka.
Rebeka nani?
Naitwa Rebeka Steven.
Tuelezee tangu ulipokuja namna ulivyopata eneo lako.
Yaani sisi tumeamka toka saa 10 usiku. Tuko tunatafuta maeneo ya kufanya biashara kwa sababu tunahangaishwa barabarani, tuna familia, tuna mikopo, hatuna sehemu pa kutoa hela. Lakini tunajaribu kufight tutafute maisha. Tunasumbuliwa na watoto tunao, watoto wa kiume wanatunyanyasa. Hatuna namna ya kufanya. Serikali tusaidie, ituweke sehemu ambapo wanajua wenyewe wanaweza katuweka tukaishi, tukakaa. Maisha ni magumu.
Kwani nani amekugaia hapa?
Hapa hatujagawiwa na mtu wa aina yoyote.
Kila mtu amewahi.
Kila mmoja amewahi. Watoto wanasoma, mikopo tunayo, tunailipaje? Kwa hapa tumewahi kwa lengo la kuja kushika nafasi kwamba angalau tupate sehemu ya kufanyia biashara, tujikizi mahitaji yetu. Watoto wanasoma, hatuna vipato vingine zaidi ya hivyo. Hapa unasema kwamba unashika nafasi unasukumwa. Walisema kwamba wametuandika majina. Tumeandikwa majina. Katika kuandikwa majina hayo, waje watusomee angalau sasa tujue kila mmoja sehemu yake kwa amani ili tuweze kufanya biashara.
Sasa kwa nini mmewahi wakati bado hamjaambiwa?
Tumewahi hivi kwa sababu unakuta wengine sisi tuna watoto migongoni, hatuwezi kupigana. Kwa hiyo ili tuweze kuangalau labda watuonee huruma, tufanye hata hivi, mtu anaweza kakuta hivyo akakuonea huruma, dada kaa hapa, mama kaa hapa. Lakini kwa kusema kwamba tutasubiria haki zetu tupewe, hatutapata.
Naitwa Aisha Selemani.
Ilikuwaje? Nilikuwa nasikia unasema ulikuwa mnapigwa, nani anawapiga?
Wanaume tumeamka asubuhi tunafika tandika sandarusi, lakini wanaume wanakuja kibabe kufika watu wa sandarusi, wanasema wenyewe kwamba wanaanzia kule mpaka mwisho kule wa msingi.
Ilikuwaje?
Inakuwaje mwanaume aanzie mwanzo mpaka kule mwisho kwamba aliweka bikoni yake? Kwani sisi tulioamka saa 10 asubuhi kuweka bikoni sio watu? Kwa nini waje watuonee? Alafu wanatupush pia, tunatoa mgongoni watu, tukiumiza wala tu inakuwaje? Anasema kwamba hapa ili eneo sisi tulikabidhiwa muda mrefu na mwenyekiti. Kwa hiyo kama mkabidhiwa muda mrefu na mwenyekiti, sisi sio watu. Na sisi pia siasa sisi tupewe eneo. Kama sisi tumewahi, yeye na Saili akae hapa na mimi nikae hapa. Nafasi ni kidogo kidogo kwa tizana. Haya pia tuna watoto na watoto pia wanahitaji kula, wanahitaji kusoma, wanahitaji madaftari. Pia tuna mikopo, watu kushindwa kulipa ile mikopo, baadaye unakuja kuambiwa kwamba mkopo mfanyaje, umeshindwa kulipa.
Wewe ni mfanyabiashara wa nini?
Mfanya biashara, mjasiriamali, nauza vitunguu, nauza nyanya, nauza ntole, kila biashara. Ndio.
Sawa dadangu.
Mimi kwa jina naitwa Mengi Anyosise Siola.
Mnalalamikiwa na wanawake kwamba mnawaonea.
Hapana, wanawake waonewi. Unajua tatizo ni nini? Changamoto ni moja hapa. Changamoto hapa maeneo haya kwa sababu hamna utaratibu uliowekwa kwa huku pembeni. Kwa kila mmoja anafanya kuwahi. Na aliyewahi ajui kawahi nani. Kwa hiyo changamoto inakuja ni kwamba sehemu moja kuta labda amewahi watu watatu. Ila nilichokuwa naona ni cha ambacho kinaweza kuwa ni cha msingi na ni kizuri. Ni kwamba waliowahi wanaweza kufanya makubaliano kwamba bana, kutokana na eneo hili tugane pesa ambazo zinaweza kututosha kibiashara pasipokuwa na bughudha barabarani. Ndio maana nikajitahidi kuelesha kina mama kwamba sawa, wewe uliwahi, lakini kuna mwingine naye aliwahi na mwingine anasema aliwahi, lakini kutokana na nafasi iliyopo, distance iliyopo, wewe tunaweza kukubaliana kwamba basi kutoka hapa mpaka hapa tuko watu watatu, tunaweza kugawana pesa ndogo ndogo ambazo zikatosha kufanya biashara. Wewe utafanya biashara, mimi nitafanya biashara. Lakini
Ninyi mnajua matumizi ya ile eneo?
Kwa kweli matumizi bado hatujajua.
Lakini mmewahi.
Tumewahi tu.
Ukija kuambia tunataka tujenge huku pia.
Basi ndio hivyo, unakuwa una nafasi.
Mmeshagombana, mmepigana, mmetumia nguvu.
Nilikuwa naeleza sasa kueleza kwamba tunaweza tukagombana, tukaumizana, lakini eneo tukaambia tusifanye biashara hapa. Umeona? Lakini sasa cha msingi ni kuzungumza na kuelewana. Kwa bwana, kutokana hapa na hapa na uliwahi na mimi niliwahi, basi tugawane.
Lakini majina yalishaandikwa na jina lako liliandikwa.
Majina yaliandikwa, lakini sasa majina kwa kweli majina tuliandikisha ni mengi, lakini mabanda ambayo yako tayari ni machache. Kwa hiyo sasa kuta kwamba zile nafasi za majina mabanda ambayo yako tayari yanakuwa ni machache. Kwa hiyo ndio maana kuta watu wanao sehemu ambazo ziko free. Sasa zile sehemu free ndio zinaleta utata, lakini sio mabanda yaliyoko tayari. Yaani mabanda yaliyo, yani eneo free ndio yanaleta utata. Kila mtu anawahi.
Brother, shukrani sana.
Sasa.
Ni katika eneo la stendi mpya nyuma hapa ambako soko jipya la Wamachinga limejengwa hapa na halmashauri ya manispaa ya Tabora. Leo ni siku ya ugawaji wa maeneo, lakini tangu saa 11 alfajiri watu wako katika eneo hili wameanza kujigaia maeneo kabla ya utaratibu rasmi, na ugomvi tayari umeibuka.
Hatujui nini kitaendelea baada ya hapa, maana inaonekana mwenye nguvu ndio atakula nyama zaidi hapa, lakini zoezi lenyewe rasmi la ugawaji bado halijaanza. Wanasubiri nini kitatokea hapa. Wafanyabiashara wadogo wadogo maarufu kama machinga ndio wako katika eneo hili, na tayari kama unavyoona wako kwenye eneo hili, na Cg Online TV tuko hapa kukuhabarisha kila hatua inayoendelea. Mimi ni Christian Edward, mwenzangu mpiga picha ni Rashid Rukungu. Endelea kufuatilia habari hii.